Yes, Wakenya kwa majina naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Wakenya, apart from politics, lazima tuangalie some areas in Kenya. Leo nataka kudwell on education. Tumeona walimu wetu wananyanyaswa, na hao walimu ndo wanafanya leo tunakula. Hao walimu ndo walitufundisha, na hao walimu ndio walitutoa kwa matope. Wakenya, walimu wamenyanyaswa kwa muda mrefu sana. This time round, mi nitasimama na walimu, nitasimama na walimu. Sasa don't scroll hapo hapo, usi scroll hapo hapo. Alafu Wakenya, kitu ujue, huwezi tetea walimu kama hujui mambo ya education. Lazima ujue mambo ya education ndo unaweza tetea walimu. Mi education najua, hata kama sikuenda degree, lakini najua education. Mimi nimefanya 844, alafu nikaenda college nikafanya electrical installation, but I do understand what is education. So leo lazima nitetee walimu. Wakenya, tukiangalia kuna hii commission inaitwa Teacher Service Commission. Hii Teacher Service Commission, Teachers Service Commission. Tukiangalia Teacher Service Commission, I think Teacher Service Commission is part of government. Na wale ambao wameajiriwa kwa TSC, they are civil servant. So wacha tuangalie who is the head of Teacher Service Commission. Wacha tuangalie. Usiende mbali. Usiende mbali, tulia tu. Tulia tu. Tunataka kuchambua hii kitu na hii mambo ya walimu tunataka kumaliza kabisa. Unanisikiza? Tunataka kumaliza kabisa. Wakenya, naona hapa chairman wa Teachers Service Commission anaitwa Jamleck Muturi, chairman of Teachers Service Commission. Alafu the CEO of Teachers Service Commission anaitwa Nancy Macharia. Anaitwa Nancy Macharia. Sasa Wakenya, alafu tuangalie sasa wale ambao wanatetea walimu. Hiyo union, wale ambao wanatetea walimu, nani amewasimamia? Wakenya, tulia tu, usiende mbali, mimi niko na nyinyi. Na hii kitu yani tunataka kumaliza hii maneno once and for all, hatutarudia tena. Tukiangalia Wakenya, ukiachana mambo ya Teacher Service Commission TSC, turudi kwa wale ambao yani ile body inatetea walimu, hiyo union yao. Hiyo union yao mwenye amesimamia, yani mkubwa wao, ako na post inaitwa Secretary General. Sasa who is the Secretary General of of KNUT. Unasikia? KNUT. Eh? Kenya National Union of Teachers, si ndio? Kenya National Union of Teachers. Wacha tuangalie ni nani. Anaitwa Collins Oyuu. Alafu jua ya kwamba kukuwa Secretary General of KNUT lazima ukuwe mwalimu. Ukuwe mwalimu. Mostly nasikianga lazima ukuwe wa primary teacher ndio ukuwe qualified kufanya nini? Kukuwa Secretary General. Sasa Wakenya, kuna mtu anatudanganya hapa. Huyu jamaa anaitwa Collins Oyuu. Collins Oyuu anatudanganya. Juzi niliona akitoka kwa social media. Collins Oyuu alitoka kwa social media. Aka address the nation. Alikuwa na press conference. Akatuambia anajua vile Teachers Service Commission inaajiri walimu. Akaendelea akasema hao wanauza hizo nafasi. Akasema wanauza hizo calling letters. Unasikia? Sasa Collins Oyuu alichukua ofisi 2021. 2021. Wakati Collins Oyuu alichukua ofisi 2021, hebu tuangalie wakati alichukua ofisi 2021. Walimu wangapi waliajiriwa? Sasa kama sitaki kurudi 2021, walimu wangapi waliajiriwa? Hebu tuangalie tu 2020, 2023, 49,000 teachers waliajiriwa. Wakenya, don't scroll. Tulia. Hii maneno tunamaliza, tunataka kumaliza hii maneno once and for all. Walimu 49,000 were employed in 2023, year 2023. Do you understand what I'm saying? Haya, tuangalie 2024. Tukiangalia 2024 tunapata 46,000 teachers were employed. 46,000 teachers were employed. Alafu remember 2023 ilikuwa 49,000 teachers were employed. Do you understand? Reduction, the number reduced with the 3,000. Unaona kama kuna kitu hapo. Kuna kitu hapo. Aya, tukuje. Aya. Tukiangalia hiyo 2023 tumepata 49,000 were employed, alafu 2024 46,000 were employed. Tumeona the number reduced with the 3,000. Do you understand? So 46,000 plus 49,000, how many are those? Eh? Hapo tunapata 46 plus 49 tunapata 95,000. 46,000 plus 49,000. Do you understand? 46,000. 46,000. 46,000. Oh, fanya na calc. 46,000 plus 49. Tunapata 95,000 teachers were employed. 95,000 teachers were employed between 2023 and 2024. Do you understand? Kama 95,000 were employed between 2023 na 2024, 95,000. Alafu vile tunaongea saa hii, vile tunabonga saa hii, trained teachers wale ambao wako na TSC number, achana na wale ambao bado wako shule, bado wako kwa training, achana nao. Tunaongea kuhusu trained teachers, they have TSC, alafu they are unemployed, yani unemployed trained teachers, but they have TSC number. Do you understand? They are 400, they are 400,000. They are above, yeah, over 400,000 qualified teachers. Yani unemployed, trained, who are having TSC number, they are over 400,000. They are over 400,000. Vile tunaongea sahi na wewe, vile tunaongea sahi. Alafu remember 2023 to 2024, only 95,000 teachers were employed. And remember, not permanent, all of them. Some are intern. Some are interns. Wako internship. Some are interns. Do you remember? Out of that 95,000. So Wakenya, hebu niambie, hao over 400,000 teachers wataajiriwa lini? Kama every 2 years, walimu wanaajiriwa 95,000. Okay, don't scroll, don't scroll, don't scroll. Hii kitu tunachambua, alafu we want to arrest this case once and for all. We want to address this issue once and for all. Kama we ni mwalimu, ni follow, nitumie grievances zenu nitumie, niongee kuhusu. Sasa 400,000 unemployed trained teachers with the TSC number, they are over 400,000. Alafu every 2 years government do employ teachers through TSC 95,000 only. Wakenya, hii kitu lazima tuongee tu, tumalizane nayo. Hii ujinga tumalizane nayo. Niliona Collins Oyuu ndiye ametoka juzi anatuambia ati kuna chances zingine zinauzwa, ati chances zote ziliuzwa. Wale walimu waliajiriwa, wale chances zao, yani hiyo nafasi walipata, waliuziwa, walinunua. Sasa Collins Oyuu, ulichukua ofisi, uliingia kwa ofisi 2021. Sasa wewe 2024, from 2021 up to date is 4 years down the line. Sasa wewe ndio sahi umeona grievances za walimu. Do you understand? Sasa Collins Oyuu, alafu wewe ndio General Secretary of KNUT, unatupima akili. Collins Oyuu, unatupima akili. Unatupima akili, si ndio? So Collins Oyuu, kama kazi imekushinda, my friend, nenda nyumbani. We are not busy with you. We are not busy with you at all. Kama unatumiwa na Ruto, unapewa pesa ili usiongee mambo ya walimu, utuambie walimu wachague yule ambaye anaweza watetea, anaweza angalia maslahi ya walimu. Sasa nasikia walimu wake wale ambao wako retirement, wale wameenda retirement, yani umri yao ya kwenda nyumbani, waende wapumzike, wamefanya kazi muda mrefu. Hao unasikia hata kupata tu retirement benefit ni shida. Sasa Collins Oyuu, wacha kutupima akili. Hakuna vile union inaweza fanya kazi na serikali pamoja. Hiyo kitu nakwambia my friend, hapo hapo umemess. Kasa kama wewe, Ruto is using you to intimidate, to misuse teachers. My friend, this is the end of it. And we will not tolerate nonsense. We all of us are Kenyans. Huwezi nyanyasa walimu alafu tunakuangalia. Hiyo sahau my friend, sahau kabisa. So Collins Oyuu, hebu tuambie, tangu ingie ofisi 2021 up to date, that one is 4 years down the line. Umefanya nini? Umeleta changes gani? Wakati nani anaitwa Okuto Siany, eh? Wakati Okuto Siany alikuwa General Secretary of KNUT. Wakati huo nilikuwa high school. Huyo jamaa alikuwa na bonga, my friend.
Alafu akamwachia nani anaitwa nani, Wilson Sossion. Wilson Sossion alikuwa anapigania, alikuwa anatetea walimu vizuri sana. Lakini Collins Oyuu, 4 years down the line, hakuna maandamano tumewahi ona, hakuna mgomo umewahi tangaza. Na unajua ya kwamba humu nchini mgomo ndio understanding language yenye serikali inaweza elewa. Understandable language ni mgomo. Sasa Collins Oyuu, wacha tukupima akili. Wacha kutupima akili. Collins Oyuu, mimi nakwambia hii mchezo umeanza. Walimu hakuna promotion. Walimu hawawezi ajiriwa. Retirement benefit inachelewa, alafu kupata ni ngumu. We mwalimu ako ushago anatumwa Nairobi, akuja afanye nini Nairobi? Akuja afanye nini Nairobi? Sasa Collins Oyuu, mimi nakwambia kama uko kwa ofisi na hiyo ofisi haikufai, ondoka, kwa sababu tutakutoa vibaya sana. Naambia walimu, nyinyi pia mkuwe mwangalifu. Huyu jamaa kama hawezi watetea, huyu jamaa kama hawezi watetea, chagueni mtu mwingine, lakini msichague rafiki yake Ruto, please. Huyu jamaa amekuwa rafiki ya serikali. Sasa saa hii ni kama hajapewa pesa, ndiye ametoka nje kuongea. Sasa Collins Oyuu, mimi nakwambia hiyo kazi uwezani nayo. Sasa wewe tafuta kitu cha kufanya, achana na hiyo kazi ya Secretary General wa KNUT. Walimu, kama uko na shida, nitumie shida kwa comment ama unipigie uniambie hiyo shida yako, alafu mimi nitaona vile nita address. Namba yangu ni 07 9144 3100. Na hakuna kuogopa, si tunagonga, hakuna kuogopa. Thank you very much.